Achana na dakika 90 ambazo umezitazama katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar na yale ambayo yamesimuliwa na watu wengi. Yapo mambo muhimu mno ambayo Data Sports tumeyanukuu na haya ndio ambayo tunakwenda kuyazungumza muda huu. Yote yamefanywa na klabu ya Young Africans 1000 wamelifanya tu FAR Rabat. Ili ujue Yanga ya leo ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadam. Tuko tayari kuweza kupa taarifa nyingine nzuri ya kimichezo, wakati anayesimamia mpango mzima so mwingine ni Paco. Yeye mwenyewe anasema amefurahi kweli kweli, ila ameumia kumuona Max Nzengeli ajawa man of the match. Here we go. Kwa vizuri?
Niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona hujachangamka shehe?
Sijachangamka kwa sababu nilitaka nikupe Yanga baada ya kushiriki mara 4.
Hiyo historia ulipaswa uiongee umechangamka.
Subiri sasa, baada ya Yanga kushiriki mara 4, wachana na mara 3 si ndo ameshiriki. Sasa ni mara 4 tunamhesabia. Leo ndo anashinda kwenye mechi yake ya mwanzo kwenye hatua ya makundi. Watu waliweke hilo akilini vizuri.
Bwana.
Mwaka 1900 waliingia makundi, 1998 waliingia makundi, mechi yao ya kwanza wakafungwa ya makundi.
Bwana.
2024 tunazungumza 2023 24, mechi yao ya kwanza walifungwa na Belouizdad, watu wanakumbuka goli 3.
Sawa.
2025 24 25 walifungwa mechi yao ya kwanza ya makundi Omdurman Benjamin Mkapa.
Yeah. Dhidi ya Al Hilal. Yes. Yes.
Leo 2025 26 Young Africans wanaibuka na ushindi versus FAR Rabat.
26. Anamfunga bingwa klabu bingwa barani Afrika mwaka 1985.
Kumbuka kuweka kundi la kifo, tuendelee.
Bwana. Yawa, let's go. Bwana, nimemwambia mtazamaji wa Data Sports ya kwamba ni mambo muhimu ambayo tumeyaona sisi ndani ya dakika 90 Young Africans dhidi ya FAR Rabat, na mengi yamefanywa na klabu ya Young Africans.
Ndio. Ndio. Yes. Naam.
Tunaanza jambo la kwanza. Rafiki yangu Hasani Sadam.
Naam.
Young Africans hii leo build up yao ilivyoanza ni ile ile ya siku zote, ila kilichobadilika ni kasi ya kutoa mpira kutoka nyuma kwenda katika lango la FAR Rabat.
Ndio. Hilo ndio lilikuwa la kwanza ambalo kila mtu alienda kulitazama. Ukiachana watu walikuwa huku nyuma kulikuwa kuna kelele zinasikika. Yanga wanapiga piga vile vipasi vifupi lakini havionyeshi matukio mazuri. Yes, wanavipiga vifupi vifupi lakini havina msaada mzuri.
Matokeo mazuri ya. Havina msaada ya. So
Lakini leo hii wamebadilika. Ile sayansi ya mpira Jangwani rasmi nimeiona hii leo.
Nilichokifurahia zaidi ilikuwa ninachozungumza mtazamaji wa Data Sports, ilo tukio la kwanza ni kasi ya kutoa mpira kutoka nyuma kwenda kwenye eneo la FAR Rabat.
Ndio.
Ilikuwa ni viungo vya center backs wao kama ilivyo kawaida, kwa maana Dickson Job pamoja na Ibrahim Ahmad Bacca ndio ambao walikuwa na jukumu la kuanzisha build up, right?
Ndio. Dickson Job na Baka build up, yes.
Na passes zilikuwa zinapigwa kwenye half space mara nyingi sana, na kwenye half space au pembeni kabisa kwa uwanja, na target ilikuwa ni mfikie wale wachezaji wa pembeni, hasa Pacome Zouzoua ambaye ndiye alikuwa na jukumu la kuja kuchukua mipira.
Ndio. Ndio. Ukiangalia ndo alikuwa anashuka kabisa usawa wa mabeki ili wamwanzishie yeye alafu aanze kutembea na mpira.
Yes, yeye ndo alikuwa na jukumu la kuichukua timu kutoka chini kwenda mbele kwenda kushambulia.
Ndio.
Na kuna muda ilikuwa inabadilika kwamba Dickson Job, Ibrahim Ahmad Bacca hawapigi pasi tena kwenye half space au pembeni, ila wanampa Duke Abuya ambaye alikuwa ni namba 6.
Kushambulia. Ndio. Duka Boy ambaye alikuwa namba 6. Yes.
Ilikuwa inachangiwa sana na pressing ambayo FAR Rabat walikuwa wanaifanya.
Wanaifanya.
Sometimes FAR Rabat walikuwa wanaweka sana pressure kwenye mpira, kitu ambacho kikawa kinawalazimu Baka pamoja na Dickson Job kuanzisha mipira, then wanampa Duke Abuya ili yeye ndo aisupply mipira kwenda kwa viungo wengine washambuliaji, hata asipokuwa Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio. Dickson Job. Ndio. Viungo, yes. Ndio. Leo mtu anaweza kawa shahidi akiangalia hizi beki wawili wa Mohamed Zimbwe Junior na Israel Patrick Mwenda hawakuwa na kazi ngumu sana.
Yes.
Wao kazi yao ilikuwa ni kurudi nyuma wakati FAR Rabat watakapoanzisha mashambulizi, wao wawepo kwa idadi nyingi kuwasaidia wao mabeki wa katikati wawili. Tulikuwa tunamtarajia Pacome Peodoh anatoa, anampa Max, Max anamwangalia Celestine kwa kipindi cha kwanza hicho anampa Celestine Ekwa, Celestine Ekwa either anamrudishia Pacome, wanamwekea Prince Mpumelelo Dube.
Yes.
Touch ya kwanza ambayo alikosa kipindi cha kwanza ilikuwa nzuri, lakini unaona ndio build up ilivyokuwa inafanyaje, inatendeka. Unamwona aliyekuwa leo ukizungumza Pacome Peodoh Zouzoua ndio alikuwa na kazi kubwa ya kuanzisha, kwa sababu anapewa kazi ambayo wameanza mabeki wawili.
Yeah, anapewa mpira, yeah.
Yes, alafu yeye sasa ndo anaanza kutembea na Waarabu. Ulikuwa ukimwangalia anajaribu kuwavuta Waarabu, wanamfuata kwa idadi. Takriban Waarabu watatu mpaka wawili wamemfuata Pacome. Wakimfuata Pacome na maana wanaachia nafasi kwa Prince Mpumelelo Dube, kwa Celestine Ekwa, anafungua Max nani Mudathiru ya Abbas aliokuwa katikati pale. Inasaidia Yanga wanacheza vizuri.
Mudathiri alikuwa mmoja wa mchezaji ambaye hii leo nadhani ameshindwa sana kucheza vizuri kwa sababu ya mikimbio yake kama mchezaji wa tatu alikuwa haifanyi vizuri.
Ndio.
Kwa maana ya wakati ambao Young Africans wanafanya combination play kwa maana ya kupeana mipira, give and go passes zile za haraka, hasa walipokuwa kishafika kwenye zone ya FAR Rabat, ilikuwa inakosekana mchezaji ambaye atamaliza
Ndio.
Ndio.
kile ambacho Young Africans wamekianza. Kuna muda walikuwa wanapiga mashuti anaenda golini, golikipa wa FAR Rabat anaondoa ule mipira, then unaona second ball imemkosa mchezaji ambaye ni Fedi Manirana ambaye alipaswa kuwa na mikimbio ya tatu mbele ya wachezaji ambao walikuwa wanapigana pasi hatimaye cross.
Wamekianza. Anaondoa, yes. Yupo. Yes.
Kwa hiyo kuna namna moja hichi kitu kimewatesa sana FAR Rabat.
Ndio.
Nikaja nikaangalia nini ambacho kilisababisha kwa FAR Rabat kujikuta wanafanya madhambi mengi first half na Yanga kupata mipira iliyokufa kwa maana ya fouls, lakini pia corners ambazo walikuwa wanazipata.
Ndio. Ndio. Wanazipata, ndio.
Nikaangalia vitu vitatu. Moja ilikuwa ni movement za haraka za wachezaji wa Young Africans walizokuwa wanazifanya pamoja na kuexploit position haraka.
Young Africans, ndio. Ndio.
Mbili ilikuwa ni body orientation, kwa maana wachezaji wa Young Africans walikuwa wanajiweka katika nafasi ambayo ilikuwa inampa uhuru yeye wa kupiga pasi, kushuti au kufanya finishing kwa Prince Mpumelelo Dube pamoja na wachezaji wengine kama Celestine Ecua pamoja na
Ya kupiga pasi nzuri, ndio. Ambaye Max alikuwa anasogea, Max alikuwa anasogea, maana Max kuna muda unaona kama yeye ndo anamsaidia Prince Mpumelelo Dube, wakati alitakiwa amsaidie ni Mudathir Abbas, alitakiwa awe pale kumsaidia.
yes, yeah. Na kingine nilichokiona ni creativity ambayo walikuwa nao baadhi ya wachezaji wa Young Africans, kwa maana ule usumbufu ambao ulikuwa wanawapa, naweza nikasema usumbufu, ndio maana nimeiweka creativity kwenye lugha ya Kiingereza, kwa maana ule usumbufu walikuwa wanawapa, yes, wa safu ya ulinzi ya FAR Rabat ilikuwa inawapa changamoto sana, namna moja nyingine ikawa inawafanya wanafanya madhambi.
Ndio. Young Africans. Ndio. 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 Ubunifu. Yes. Ndio. Ndio.
Ukimwangalia kuwa alikuwa anawasumbua Maxi, alikuwa anasumbua Pacome, huyo ndio uwezi
Pacome. Ina maana unaweza kuzungumza watu watatu hawa ndio walikuwa wamewashikilia vizuri defensive line ya FAR Rabat.
yeah, FAR Rabat ya
Na leo kwa mara ya kwanza nimeona tulikuwa tukizungumza defense bora kwa sasa Afrika, hasa ligi ya Morocco.
Sawa.
Huwezi ukakosa kumzungumzia defensive ya FAR Rabat kwa sababu mwalimu Da Santos ni mzuri sana sana kujilinda vizuri.
Yeah, huko tutakuja.
Na leo wameivunja bana Young Africans hawa watatu ambao tunawazungumzia, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kukaa na mpira.
Yeah.
Alafu unakuwa na faida mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira zaidi ya dakika 2 au 3 ni nafasi nzuri. Kama ana uwezo wa kukaa na ule mpira kwenye mguu wake, inawatengenezea wengine nafasi, inashusha pressure kiwanjani. Unajua ni faida kukutana na mchezaji ambaye ana uwezo wa kunyumbulika na mpira. Anaweza kufanya vitu vingi akiwa na nini? Akiwa na mpira alafu anajiamini.
Sawa.
Kama Pacome, unamzungumzia Celestine huko. Kuna nafasi unamuona Celestine huko anachukua na watu watatu wa FAR Rabat, lakini anakuambia anataka kufanyaje? Kupita pale pale. Sasa ukiwa na watu wa design hiyo wanakusaidia vitu kwenye timu. Muda ule wakati yeye ameshikilia mpira zaidi ya dakika 2 mpaka 3 au 1, anasaidia ile timu.
Sekunde, dakika mbili nyingi sana, sekunde, yeah.
Yes. Yes, sekunde au hata dakika moja na uwezo.
Dakika ni ngumu sana mchezaji.
Nimemwona Pacome ana uwezo kusogea na mpira.
No. Pacome alikuwa malizi dakika moja akiwa na mpira.
Akiwa na ule mpira anasaidia wale timu kurudi, kila watu
Yaani labda zaidi ya sekunde 30 hivi, dakika ni ndefu sana.
watu wanaanza kukumbuka majukumu yao uwanjani muda ule, labda kwamba mtu ulikuwa umesogea mbele unaambiwa rudi sehemu fulani, kutokana kwamba mna mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni mwake.
Ndicho ambacho cha kwanza hicho tulichoweza kukitazama kwenye mechi kati ya FAR Rabat pamoja na klabu ya Young Africans.
Ndio
No, ni Young Africans dhidi ya FAR Rabat. Tuwape heshima mabingwa watetezi wa ardhi ya Tanzania. Baada ya hapo, mwalimu wa Young Africans jana alizungumza jambo moja, akasema anataka kwenda kucontrol tempo ya mchezo.
tempo ya mchezo.
Hapa likaja swali, ukitaka kucontrol tempo ya mchezo lazima wewe umiliki mpira.
Na
Ukitaka umiliki mchezo wenyewe. Ukitaka kumiliki mchezo lazima timu yako iwe na mpira, kwa sababu hamna timu ambayo ilifungwa wakati timu nyingine ina mpira. Kwa hiyo lazima wewe uwe na mpira uwanjani muda mwingi, ndio ambao hapo sasa utaumiliki mchezo.
ndio. Ndio. Cha kwanza umiliki mpira.
Sasa moja ya kitu ambacho nilikinoti kwenye pressing ya Young Africans, nimenoti mwalimu Pedro Gonçalves anapokutana na timu ambayo ni heavy, anairuhusu timu yake ikabe kwa matukio uwanjani.
Ndio. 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 Ndio.
Maanake kuna amezigawa dakika za wachezaji wake kukaba.
Kiwanjani, ndio.
Sio kila muda wachezaji wa Young Africans watakuwa wanakaba kwa aina moja ya ukabaji. Kama kwa kitu umekinoti vizuri.
Ndio. Nimekinoti vizuri.
Ukiangalia dakika za mwanzo wachezaji wa Young Africans walikuwa wanakaba sana kwa high pressing.
Ndio.
Maanake walikuwa wanaweka pressure sana kwenye mpira mwanzoni wa dakika za hata sio kipindi cha kwanza chote, yani ni mwanzoni mwa dakika za mchezo, kipindi cha kwanza, yes.
Kipindi cha kwanza. Ndio. 15. Ndio.
Walikuwa wanaweka sana pressure kwenye mpira, jambo ambalo liliwafanya defensive lineup ya kikosi cha FAR Rabat ikiongozwa na Marcelo pamoja na Bechi kujikuta wanafanya makosa mengi ambayo yakawa yanawapa nafasi viungo washambuliaji wa Young Africans kufika golini kwao.
Ndio. Cha FAR Rabat. Makosa mengi, ndio. Young Africans. Ndio.
Rejea chance ambayo aliipata Prince Mpumelelo Dube, kama unakumbuka vizuri, chance ambayo ilikuwa ina uwezo mzuri wa kuwapa Young Africans goli, lakini bado golikipa FAR Rabat akawa bora.
Dube, ndio vizuri, ndio. Young Africans akaonesha ubora wake. Kipindi cha kwanza goalkeeper unaweza kumsifu.
Na akawafanya Young Africans kuondoka bila goli, lakini ni kipindi ambacho kupitia tu Kupitia pressing ya Young Africans ilikuwa inaenda kuwapa goli moja Young Africans kupitia chance ambayo alipata Prince Mpumelelo Dube.
Ndio. Ndio.
Ila baada ya dakika kusogea, pressing ya Yanga ikawa imebadilika.
Ndio. Ndio.
Maanake ni kwamba mwalimu alihitaji wachezaji wake washuke chini, apate nafasi pia kuwaona wapinzani wake wakiwa na mpira, wanataka kufanya nini, jambo ambalo ni zuri kwenye football, lakini ni riski kwa sababu ule muda ambao unataka kuwaona wanataka kufanya nini ndio muda ambao wanaweza kukutumia kuadhibu.
Ndio. Ndio. Yes, wakakuadhibu wewe.
Lakini kingine ni kutowafanya wachezaji wake kutumia energy kubwa sana. At the end of the day unaweza ukajikuta mwishoni ndo wanakuja wanakuadhibu timu pinzani kwa sababu
Wanakuadhibu. Hata ukiangalia tu dakika za jioni, zile dakika mwisho zile kuanzia dakika ya 98, kama FAR Rabat TV waliamka wakaanza kuonesha uhai. Kuna muda wakaanza uhai wa kurudi langoni rasmi vizuri.
uwezo yeah.
Ukiachana huu mwanzoni walikuwa kama wamepoa fulani, kama walikuwa wanaitafuta sare kama ilivyo ada ya Waarabu. Kama walikuwa wanalazimisha kupoteza, maana matukio ya kupoteza poteza muda umeyaona, swala la kulazimisha kadi kwa mwamuzi. Kuna namna kama ni wakati namtazama Kokora mwamuzi wa mchezo wa leo, kuna muda kama naye alikuwa anataka kwenda na panic ya Waarabu, mwisho wa siku unaweza kukuta inamuondoa refa kwenye mchezo.
Yep. So ni kitu ambacho nilikiona kwa Young Africans na nadhani mwalimu akiendelea hivi anaweza akafanikiwa sana.
Ndio.
Yaani hataki timu yake ikabe kwa aina moja ya ukabaji. Ni timu ambayo inakaba kwa aina tofauti tofauti kulingana na tempo nzima ya mchezo iko vipi.
Ndio. Ya mchezo.
Kuna muda ambao Young Africans walishuka chini, yani wakawa wana wachezaji wanarani tu kama vile hawana interest na mpira, lakini ukiingia katikati unakuta wamekaa wachezaji wengi sana katikati, then wanawapora mpira Waarabu au wanawafanyia madhambi, then inaanzishwa mipira.
Ndio. Ndio.
At the end of the day Duke anapoka mpira au muda au Max Nzengeli, alafu timu inasogea na inaenda mbele. Kuna muda walikuwa wana drop mpaka chini kabisa, kitu ambacho kwa wanafanya kama Young Africans kukaa kwenye low block.
Ndio.
Kwa hiyo nimemuelewa kocha Pedro Gonçalves inapofika swala la pressing, hataki timu yake ikabe kwa aina moja ya ukabaji, bali anataka timu yake ikabe kulingana na kipindi fulani fulani uwanjani.
Ndio. Ndio.
Kwa kuna muda utaweka pressure kwenye mpira, kuna muda utaweka pressure kwenye mpira, utataka ukae nyuma kidogo uangalie wapinzani wako, game plan yao iko vipi wakati ambao wanataka kufika golini kwako.
Ndio. Nyuma uangalie wapinzani.
Yes.
Lakini kwenye hiyo kukaa nyuma umsubiri mpinzani inahitaji akili nyingi sana, kwa sababu ni wakati wewe unamsoma yeye na yeye anatumia hiyo nafasi. Kwa hiyo ndo riski ya hiyo yenyewe hiyo.
Ndo hiyo sasa. Ukiangalia kabla ya nafasi ambayo alipata Mudathiri ya kupiga ile pasi, angalia ile moment kama ya dakika moja kabla ya lile goli la Mudathiri Yahya, ndo utaelewa hii game plan ya nani ya Pedro Gonçalves namna gani ambavyo imeweza kumlipa.
Ndio. Ndio. Imeweza kuwa
Bwana, ilikuwa ni tukio la pili hilo tumetoka kulitazama kuhusiana na pressing ya Young Africans kama ambavyo mwalimu wa Young Africans Pedro Gonçalves alivyozungumza hapo jana.
Young Africans leo, bato la Kireno leo umeliona?
Kirudi kwenye goli ambalo FAR Rabat wamelipata,
Ndio.
labda kwa sababu ambao wamepewa idhini ya kutuonyesha picha
Za marejeo, picha za marejeo.
au kutuonyesha mchezo mzima, hawakutupa picha za marejeo nzuri ambazo tunaweza tukafanya judgment kwamba ilikuwa ni clear foul, ilikuwa clear offside or not.
Ndio. Judgment nzuri.
Unajua ukitoa masuala ya nationality kwamba sijui we are Tanzanians na vitu kama hivyo, tukirudi kwenye protocol za kazi, unapaswa pia kusema ukweli pale ambako unaona pana stahili kusema ukweli.
Ndio. Ndio. Usema ukweli, useme hata kama ni mchungu.
Ukiangalia kwa picha ya marejeo ambayo aliionyesha yule mwenye idhini ya kutuonyesha, ilikuwa ikupi sura ya moja kwa moja au picha ya moja kwa moja kwamba ile ni clear offside.
Ndio. Osha matangazo, ndio. Off nini clear offside ya wakati ya move ya mpira.
Yani haikuonyeshi nadhani kwa sababu mwamuzi wa pembeni alikuwa upande wa kulia tunaweza tukasema ndiye ambaye alinyoosha kibendera juu kuonyesha kwamba ni offside.
Ndio. Wa kulia. Ndio. Na maana kulia wakati huo au alikuwa anapeleka lango upande wa huko.
Kwa maana upande wa huku yes.
Hapa na maana alikuwepo Ademola yule mwamuzi nafikiri ya Cote d'Ivoire.
Wa Cote d'Ivoire.
Huyu nafikiri yeye ule uwanja anaufahamu vizuri zaidi, kwa sababu ni mara yake ya pili anakuja kuliko hata Kokola ambaye alikuwa katikati ambaye ni mara yake ya kwanza.
Yes, na okay.
Kwa hiyo kama yeye aliona kwamba kuna mchezaji wa FAR Rabat alikuwa wa kwanza atakuwa sahihi, lakini kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu wakati naona mara ya kwanza na ya pili niliona kama ni clear goal.
Sawa.
Kwa sababu siwezi kusema sio goli kwa sababu sijajiridhisha zaidi kujihakikishia. Unaambia bwana usiseme uliniambia ukweli, ni kile kitu unachokiona, unakiona.
Kile ambacho kinaonekana. Kwa hiyo wewe umezungumza kile ambacho umekiona.
Mimi ni wakati naliona niliona ilikuwa ni clear goal kwa tafsiri yangu ni goli.
Kwa tafsiri yako ya akili yako kwamba ni
Lakini sasa inahitaji hapo vifaa baadhi ili uendelee kujiridhisha zaidi, ili hata ukisema kweli ni ilikuwa goli una vidhibiti maalum.
Ilikuwa ni kwenye engo ambayo iko very tight.
Very tight, yes, ndio.
Ndio maana mimi nasema ni napata mashaka kusema ilikuwa clear goal au offside, lakini lazima uheshimu waamuzi hao wako yani wako ni ngumu sana kuona ni ngumu sana, no, ni ngumu sana kuona wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Ndio. Yes, Wana beji ya FIFA. Ndio.
Nafikiri tumalize na FAR Rabat kwa namna ambavyo tumewatazama hii leo. General ni timu ya aina gani? Tulishawahi kuzungumza hapa mimi na wewe nikasema ni strategic team, timu ambayo inacheza kimipango sana.
Ndio. Ndio.
Maana ukisikia timu ambayo inacheza kimipango sana, basi jua sio timu ambayo utaiona kwenye matukio mengi uwanjani, sio kumiliki mpira, sio kuja kukushambulia sana, no.
Ndio. Matukio mengi uwanjani, ndio. Hapana.
Lakini kwa nini? Kwa sababu wao kabla ya kufika golini kwako lazima wajue structure yetu ya ulinzi iko vipi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kuna muda ulikuwa unaona hata FAR Rabat wanashika mpira alafu then wana slow down game.
Wana slow down game, wanarudi zile back pass nyuma, alafu wanakaa subiri.
Sio, unanielewa? Kuna muda ulikuwa unamwangalia Mohamed Irmati ni kama vile kabla ya kutoa mpira wake anaangalia kwanza nyuma, everything is okay.
Ndio. Ndio.
Sio, unanielewa?
Yes, ndio.
Sasa ule wakati ambao anajiuliza unakutana na pressing ya Duke Abuya, anakutana na pressing ya muda Max Nzengeli pia, jambo ambalo leo likamfanya tusimuone sana uwanjani.
Duke Abuya. Ndio. Yes, afa watu watatu kama waliweza kumficha vizuri, ambaye tulikuwa ndo kama kioo tulikuwa tunamtazama.
Yes.
Hatujaona ile mikimbio yake hatari uwanjani. Zaidi kama ukimwangalia ilikuwa mara mbili mara tatu pekee ndo aliweza kuingia akafanyiwa faulu ya kwanza na Zimbwe Junior. Hajaonekana sana leo kiwanjani kwa sababu alikutana na upinzani wa hawa watatu hawa.
Yep.
Hasa Duke Abuya unaweza kumsifu katika ile safu.
Yep. Alikuwepo Rada Slim leo, mmoja mchezaji ambaye ana kasi sana, lakini hii leo hukumuona kwenye hizo moment.
Rada Slip ndio hakuonekana kabisa.
Lakini nilizungumza hapa nikasema ya kwamba hatari kubwa ya timu kama FAR Rabat ambayo iko very strategic ni kwamba ni timu ambayo inapofika swala la offensive transition, they are not looking back.
Ndio. Ndio.
Yani huwa hawaangalii nyuma. Yani huwa ni lazima watafika golini kwako tu.
Hawaangalii nyuma, ndio. Ndio. Na wamefika.
Kwa nini? Kwa sababu ule wakati ambao wametengeneza shape yao ya ulinzi, alafu ukawa unakuja kuwashambulia mkawa wengi, alafu wakakupora mpira, nyuma tayari wameshajiandaa vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu sasa la wale ambao wanakwenda kushambulia waje kwa wingi golini kwako.
Waje kwa wingi, yes.
Kwa hiyo kinachohitajika hapo ni pasi ndefu, uharaka wa wachezaji, ingieni kwenye space ya haraka, tunafika golini kwao.
Ndio.
Jambo ambalo ndilo lililowafanya waonekane wamefika sana kwenye lango la Young Africans.
Kwenye la Young Africans.
Na wachezaji baadhi ya Yanga kama kina Max alipewa kadi ya njano kama unakumbuka vizuri, alimchezea Mohamed Irmati.
Kadi ya njano, yes, alimchezea kwa
Dickson, Ibrahim Hamad Bacca alifanya madhambi.
ndio.
Kuna muda hata Pacome mwenyewe alikuwa anafanya yote ilikuwa ni kutokana na kwamba wamekupora mpira wakati ambao wanakuja kuwashambulia, afu wao wametengeneza shape nzuri ya kujilinda.
Shape nzuri ya ulinzi, ndio.
Kwa hiyo wanaamini wameshajiandaa vizuri kwenye kujilinda, kinachobaki ni uharaka wa wao kwenda kufika golini kwao.
Wao kufika. Ndio maana nakwambia zile dakika 4 za nyongeza zile, kama waliweza kulifikia lango la Yanga mara nyingi zaidi kuanzia zile transition zao wanavyozianzisha, walikuwa chap sana kufika katika lango la Young Africa. Lakini leo ni pongeze, ukiacha bila kuipongeza defense anayoongoza Dickson Job, Abrahman Baka, unamzungumzia Israel Patrick Mwenda na Zimbwe Junior, wamefanya kazi nzuri ya kumzuia Ralda Salimu Jambona.
Unajua kwa nini wamefanya kazi nzuri? Kwa sababu ilikuwa ni wachezaji wanakaa hivi, wakienda kushambulia wanakaa hivi.
Ndio.
Sio kama unanielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Ukienda kushambulia wanakaa hivi. Ukienda kushambulia mmoja anaingia katikati. Kwa hiyo ulikuwa unamuona Israel Patrick Mwenda, hata mpira ukishapigwa ukianzishwa tu ushamkuta kwenye shape, kwa sababu hayuko sana mbele.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Na alikuwa anaingia katikati kwenye half space kwa sababu Duke Abuya amesogea mbele. Kwa hiyo amekaa kwenye half space.
Ndio. Kwenye half space.
Kwa mkianzisha mashambulizi ataanza Duke yeye wakati huo anafanya mikimbio kurudi kwenye shape yake. Yes.
Hata leo Baka alifanya tu kosa, unaona kuna mtu yuko mbele yake kwenda kusahisha kosa lake.
Yes, na commitment. Bana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi.
Bana.
Pako anasema hivi ndivyo ambavyo game huwa zinachezwa. Unampiga mtu chuma moja, anaondoka na maumivu ya kufungwa, anaondoka na maumivu mengine ya nje ya uwanja. Ni maumivu gani hayo ya nje ya uwanja? Pako atakuja waelezea hapa akipata muda vizuri. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadam. Nadhani paka wakati mwingine insha Allah.